Kuna kikao kikubwa kinachoendelea dhidi yako, na lengo lao ni kukutoa kwenye uso wa dunia.
Kikao gani hicho? Mbona sina taarifa ya kikao chochote kile, na akina nani hao wanaonizungumzia?
Sam, jua kuwa kipenzi chako ni kipenzi chao.
Yaani sijakuelewa hapo. Unamaanisha nini labda?
Mahasimu wako bado wanajua wewe upo na Bahati.
Jamani, mimi mbona sijui hata mahali Bahati alipo? Na ni muda mrefu kabisa mimi siko hata na Bahati. Lakini yani kwa nini tu kila mtihani yani ambao ni mgumu tu unanifika mimi tu? Yani maisha yangu yamekuwa hayaishiwi hata mitihani yani. Au wewe utakuwa umekuja tu kuniambia hivi kwa sababu ya wivu wako, unajua labda mimi nafikiria Bahati.
Sam, mimi nimekuja tu kukupa taarifa.
Hapa ndani kwa sababu wewe hutakiwi kuishi hapa ndani. Basi chagua moja kati ya haya mawili: kuishi humu ndani ili uendelee kuteseka, ama kutoka na kuwa mtumwa aliye huru.
Baraka mjukuu wangu. Sasa utaniputa mbu mpaka saa ngapi? Lala. Sasa hivi ni usiku mkubwa.
Bibi, mimi nakuputa mbu ili usishikwe na malaria, kwa sababu wewe ndo faraja ya moyo wangu.
Babu. Wewe hapo bado ni mdogo. Mimi hapa nimekula chumvi nyingi. Sasa si bora wewe? Wewe hata tamu ya maisha huijui mjukuu wangu, naomba ulale. Sasa hivi ni usiku mkubwa. Sawa? Lala mjukuu wangu. Lalia tu mkono ili mradi usiumie.
Bibi, wewe toa tu.
Amna, ngoja kwanza nikufunike. Using'atwe na mbu.
Najua kutegemea ujio wangu kwa wakati huu, ila nimekuja kuonesha mahasimu wako.
Zipe. Yaani mbona unapenda kuninyima raha yani?
Hebu tuondoke kwanza.
Masi.
Tuondoke.
Kwani unanipeleka wapi?
Tuondoke.
Kwani unaenda kunionyesha vitu gani?
Tuondoke.
Sasa ngoja. Sasa mbona unani?
Sam, naomba unisamehe, nilikukosea sana. Tazama ninavyoteseka mimi jamani. Namuomba Mungu uwe mzima huko uliko. Nina imani tutaonana, ila najutia na nimekukumbuka sana.
Sam, ona wale wamekuja kwa ajili ya kutoa uhai wako. Kisa Bahati.
Mungu wangu. Hasa kwa staili hiyo mimi leo si ndo nakufa.
Usiogope.
Sikiliza Zipe.
Usiogope.
Naomba basi unisaidie.
Nitakusaidia, usiogope.
Kia Mungu mimi leo.
Niachie mimi, nitakusaidia, usiogope.
Hao hapo wamekuja na silaha lakini wanaona.
Nyamaza, nitakusaidia, usiogope.
Mjukuu wangu, naona usiku umekuwa mrefu sana. Yaani mpaka hata sielewi, afu nimekuwa na wasiwasi. Mimi nishachoka haya maisha. Ni bora tu nimtafute mwanangu Sam, atanisaidia. Maana mwanzo aliwezaje kunisaidia, hata sasa hivi asinisaidie.
Bibi, nimekuelewa, lakini sasa hivi usiku sauti zinaenda mbali, tulale. Ikifika asubuhi tutazungumza. Usiwe na mawazo mengi sana, mwanaume si nipo bibi, lala.
Yaani mpaka naingia wasiwasi. Toka tumelala bado tu usiku.
Bibi.
Haya, mchukue mwenzako na muondoke haraka sana.
Saizi mambo haya mama, kuna chapati laini laini hivi.
Salama. Poa, karibu. Si hatupiki chapati.
Ah, muzi sawa. Ila mama, mimi bwana niko na shida yangu. Mimi bwana hapo juu hapo nimenunua nyumba, lakini haina hata miezi mingi sana wala muda mrefu sana. Lakini toka nilivyohamia huku, huku kwenu pabaya. Yaani kuna vimbwanga vya hatari. Yaani toka nilivyohamia kwenye ile nyumba, yani silali, yani sikai, yani vurugu tu. Yaani mamangu mimi naomba tu, sawa? Ombi langu naomba nimtafutie mtu wa kukaa pale wa kuniangalizia.
Mtu akwenda kukaa kwenye nyumba yako.
Au kama kuna mtu anaweza kununua ile nyumba basi apatikane mimi niuze.
Umeishindwaje sasa wewe ili mtu akakae?
Yaani mama yangu nikwambie hivi. Yaani mule ndani nikiwa ukiwa umekaa hivi unasikia mara mtu anafungua pazia, mara unasikia watu ndani ya chooni mtu anaoga, ukiingia kule ukuti mtu. Ukilala hivi unasikia mtu ukumbini pale watu wanatembea ki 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 kubwa kuliko. Nimelala zangu hivi juzi nakuja kuamka asubuhi nipo nje. Alafu kama nilivyozaliwa, yani mimi mama huko nimepashindwa kusema ule ukweli.
Wewe hiyo unaota usiku, kusema unamsikia mtu anatembea wewe unaota.
Mama mimi naota vipi? Mimi naota. Sasa ningeota singekwambia mama niko naota.
Yupo mwanangu Bahati. Bahati mwanangu, muona mzigo.
Kumbe huyu anaitwa Bahati eh?
Eh.
Sasa mama, yani sawa ni mwanao. Yaani unamwamini lakini kwa sababu ule nyumba yangu ya mali.
Yaani ushaambiwa ni Bahati, ana bahati zote. Ni Bahati mwanangu.
Basi sawa mama, mimi nitaenda pale, nitaenda kumkabidhi kwenye ile nyumba, lakini naomba kama kutapatikana mteja basi naombeni munipigie na nitawachia namba zangu za simu wote wawili. Basi anapopatikana tu mteja, mimi naombeni nije niuze ile nyumba, nichukue mali yangu niondoke, maana ile nyumba mimi siwezi kurudi tena huko.
Sawa.
Sawa mama.
Haya.
Sasa nilikuwa naomba basi nitoke naye nikamuoneshe.
Au kamuonyesha hiyo nyumba. Bahati mwanangu mpata bahati. Nenda kaonyesha hiyo nyumba mwanangu.
Ah, sawa mama, hamna shida.
Haya mwanangu.
Basi mama, shukrani.
Haya. Bahati usichelewe.
Ah, sawa.
Haya.